Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha msanii wetu Diamond Platnumz pamoja na mwigizaji mkubwa huko nchini Nigeria ambaye ni rafiki kipenzi wa mke wa Jux Priscilla Diana Eneje, ambapo inasemekana msanii Diamond Platnumz ameamua kuanza mahusiano ya kimapenzi na huyu mrembo wa kutokea huko nchini Nigeria. Na watu wengi walikuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano mkubwa msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa wameachana, kwa sababu sio kawaida ya msanii Diamond Platnumz basi kwenda sehemu ya sherehe kama ambavyo Jux amemwalika katika ndoa yake kubwa. Hiyo ni siku muhimu sana ya Jux na hatujamuona Zuchu akiwa ameongozana na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi wakawa wanajiuliza huenda wawili hawa wameachana kwa siri bila mtu yeyote kujua, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond Platnumz alivyokuwa anajiachia katika ndoa ya Jux, basi unaweza kusema Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo single. Ukiangalia katika ile sherehe ya kitamaduni ambayo ilifanyika pale Lagos nchini Nigeria, na ni utamaduni wa Kinigeria waliamua kuhudumisha kwa sababu Priscilla yeye binafsi ni Mnigeria. Sasa Diamond alionekana kuenjoy zaidi na mrembo Malaika kutokea hapa nchini Tanzania. Walicheza mziki kadhaa na watu wengi wakawa wamejiuliza kuhusiana na hiyo klipu, msanii Diamond Platnumz ana nini, lakini kwa nini anamfanyia hivi msanii Zuchu? Na huku ukiangalia Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye ana wivu mkubwa sana na mara kadhaa ameshindwa kabisa kuvumilia maumivu kwa msanii Diamond Platnumz na kuamua kumove on. Lakini pia ukiangalia katika harusi kamili au ndoa kamili ambayo ilifanyika ya Jux pamoja na Priscilla, ndoa ya Kikristo iliyofanyika huko huko Nigeria, basi pia msanii Diamond Platnumz alionekana kupendeza. Ukiangalia hapo hiyo suti imemkaa kweli kweli, na watu wengi wakamsifia kuwa Diamond Platnumz hajawahi kukosea hata mara moja. Lakini pia tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz macho yake yalikuwa hayakauki kwa Mnigeria huyu Diana Eneje ambaye inasemekana ni mwigizaji wa filamu huko nchini Nigeria. Unaambiwa Diamond Platnumz alionekana kuvutiwa naye sana kwa kiasi kikubwa. Lakini jana Mange Kimambi akathibitisha swala hili wazi na kudai kuwa msanii Diamond pamoja na Diana Eneje ambaye ni rafiki kipenzi wa Priscilla mke wa Jux, basi hawajaanza hivi leo. Unaambiwa Diamond hata kipindi akiwa na Zuchu basi alikuwa anawasiliana kwa siri sana na huyu mrembo kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia Mange Kimambi alituanikia siri nyingine kwamba kipindi Jux amempata Priscilla, basi msanii Diamond Platnumz aliweza kufahamu kuhusiana na rafiki huyu wa Priscilla na akaamua kuanza kuwa ukaribu naye, na ndiyo maana tulishuhudia katika ile ndoa ya Jux, basi baada tu ya Diamond kumuomba mrembo huyu acheze naye, basi Diana wala hakujishauri mara mbili, aliamua kucheza na msanii Diamond Platnumz. Na hii ndiyo story ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond kuonekana waziwazi anahitaji mwanamke. Sasa unaweza kuona Diamond Platnumz pia alijirekodi video ambayo video hiyo aliongelea swala hilo na kudai kuwa mke wake wa pili ataoa Mnigeria. Sasa watu wengi ukawa wanajiuliza mke wa pili ataoa Mnigeria, alafu mke wa kwanza ataoa wapi? Watu wakawa wanadai huenda mke wa kwanza ni Zuchu, lakini huyu Mnigeria ambaye ni Diana Eneje basi atakuja kuolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona kwa kipindi hichi msanii Zuchu ni kama vile anapitia kipindi kigumu, ameamua kutulia na wala hajaamua kuongea jambo lolote kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tumekwisha kuzoea kumuona Zuchu akiwa mkimya siku zote, hajawahi kuwa mropokaji kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo wasanii wengine wa kike wamekuwa wakiropoka ropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini unaambiwa Diana Eneje, huyu muigizaji nguli wa huko Nigeria, basi amependwa sana na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Na siku ya jana Mange Kimambi ameianika hii habari waziwazi na kudai kuwa Mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, pamoja na dada wa Diamond Esma Platnumz na ndugu wengine wakina Ricardo Momo, lakini wakina Romy Jons wameonekana kumkubali sana huyu Mnigeria Diana Eneje, tofauti na kumkubali Zuchu. Lakini pia tukirudi nyuma, Zuchu hajawahi kukubalika kabisa katika familia ya msanii Diamond Platnumz, kuanzia mama mzazi pamoja na ndugu wengine hawajawahi kabisa kumpenda huyu Zuchu. Lakini ukiangalia mapokezi ya Diana Eneje yamekuwa ni makubwa sana, na msanii Diamond Platnumz alitangaza atakapotoka Lagos Nigeria kufika Tanzania, basi ataweza kutangaza kuhusiana na ndoa yake rasmi. Na siku ya leo msanii Diamond Platnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat, kupitia Snap Story aliandika my wedding is loading. Sasa baada ya kuandika hivyo, basi watu wengi wakawa wamedai huenda kweli msanii Diamond Platnumz anamaanisha hili swala la kuoa. Huenda Jux amemshawishi kwa kiasi kikubwa, ili mradi tu Diamond aweze kuachana na zinaa na yeye avute jiko ndani. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye ataolewa kwanza kwa msanii Diamond Platnumz, ni Zuchu au ni huyu mrembo mwigizaji wa filamu huko Nigeria Diana Eneje ndiye ambaye ataolewa mwanamke wa kwanza? Lakini kwa maelezo ya Diamond ni kwamba huyu mwanamke yeye binafsi atakwenda kumuoa mwanamke wa pili, yani mke wa pili, lakini mwanamke wa kwanza au mke wa kwanza atakuwa ni msanii Zuchu. Unafikiri Zuchu atafurahia au atakubali kwa yeye kuolewa mke wa kwanza na mwingine aolewe mke wa pili kwa pamoja, au Diamond Platnumz anajidanganya? Lakini pia unaweza kuona siku ya jana Esma Platnumz alimposti huyu mrembo Diana Eneje na kuweka vimoji vya love love. Sasa watu wengi wakawa wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa nini familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimpiga sana Zuchu vita, kwa sababu ukiangalia Zuchu hata iwe siku yake ya kuzaliwa, Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote hawajawahi kumposti, lakini pia kusema ile kumuishi kuwa ni shemeji yake au wifi yake au mkwe wake, hicho kitu hakijawahi kutokea hata mara moja. Lakini baada tu ya Diamond kuonekana kumtambulisha huyu mwanadada, basi familia nzima imeonekana kumkubali kwa kiasi kikubwa. Na msanii Diamond Platnumz tunaweza kusema kwa sasa hivi tunasubiri maamuzi yake ya mwisho baada tu ya siku ya leo kuandika my wedding is loading, kwamba ndoa yake ina load, yani ipo hivi karibuni. Basi tumeendelea kusubiri na tuone ni nini ambacho kitatokea. Diamond Platnumz atamuoa Zuchu au atamuoa huyu muigizaji wa huko nchini Nigeria ambaye ni rafiki kipenzi wa bibie Priscilla. Lakini pia tuna cha kujifunza hapa. Ukiangalia Diamond amekuwa na Zuchu kwa kipindi kirefu sana. Kwa sasa hivi ni takribani miaka 3.5, lakini Zuchu hakuna kitu ambacho amekiambulia zaidi ya maumivu na uvumilivu usiokuwa na faida. Na Diamond Platnumz ameendelea kuruka na wanawake wengine, na tunaweza kuona basi wanaume wengi ambao wamekuwa wanaweza kujitegemea kifedha wamekuwa wakiwanyanyasa sana wadada katika mapenzi. Sasa unaweza kuona mfano rahisi ni kwa msanii Diamond Platnumz amekuwa akiamua tu kuwa na mwanamke huyu au yule, yeye binafsi tu anajiamulia na kuamua kuwaacha watoto wa watu, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Na msanii Diamond na yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Tiffah. Hivyo basi tunaweza kusema tunamkumbusha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.